إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وتمسك بكتابه وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, akutaka rehema zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale wenye kumcha Allah jalla waala. Vile vile pia turejesheni shukrani kwa Allah kwa kutujalia sisi tukawa ni Waislamu, Waislamu ambao kama tunafuata kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani wapo miongoni mwetu sisi ambao ni Waislamu hasa, lakini wanafuata kitabu, wengine wakaacha kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya mambo hayawezi kuamiliana, au hili jambo haliwezi kuwa Muislamu kufuata kitabu peke yake akaacha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni mwenye kupiga maneno ya Allah jalla waala. Kwa hiyo mimi na wewe Allah ametujalia tukawa ni miongoni mwenye kushikamana na vitabu viwili hivi, ambacho ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Al-Qur'an Al-Karim na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema katika neema ambazo kwamba Allah anamneemesha mja wake. Pia vile vile ni miongoni mwa dalili katika dalili ambazo kwamba zinaonyesha mwanadamu kufaulu duniani na kesho akhera. Insha Allah taala tujalie, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kubakia katika kusimama na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maudhui yetu ya leo insha Allah tutazungumzia Allahu qaddara khaira wa shari. Hichi ndicho kichwa cha maudhui yetu. Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kheri na shari. Haya ni mambo mawili Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba. Kheri kaiumba Allah jalla waala, vile vile shari pia kaiumba Allah jalla waala. Pamoja na hayo, kunao baadhi yetu sisi au baadhi yetu sisi wanadamu au waja wa Allah subhanahu wa ta'ala tunaamini shari, kheri na shari ni katika kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndiyo sifa ya muumini kuamini qadar ya kheri na shari kwamba haya ni katika mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wako miongoni mwetu ambao kwamba wanaamini hii qadar zote sehemu mbili, ya kwanza ambayo ni ya kheri na ya pili ambayo ni ya shari, kwamba haya ni katika mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile pia kuna baadhi yetu sisi wanaamini ya kwamba Kheri peke yake ndio katika mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini shari si katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaye ambao kwamba wanamwamini ni nani ambaye kwamba ameweka shari au kaiumba shari? Wapo ambao kwamba wanaamini, na hawa watu wako katika ulimwengu huu tunaoishi nao, huenda ikawa ni baadhi ya Waislamu wenzetu au ikawa ni baadhi ya wale ambao kwamba si Waislamu wenzetu, lakini wako watu wanaoamini kwamba shari si katika mipangilio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaani halikuumbwa na Mungu jambo kama hili. Na Allah Jalla waala tayari ameshatutanguliza kutuelezea katika Qur'an al-Karim aliposema, wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Haya ni maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala anabainisha kuonyesha ya kwamba ile shari na kheri ni katika mipangilio ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba. Ndio maana akasema wanabluukum bisharri wal khairi fitna, nimewaumbieni kutokamana na shari kheri au shari na kheri, hii ikawa ni fitna. Sasa likija neno fitna katika Qur'ani au katika hadithi, haimaanishi kwamba labda ni watu kugombanishwa, mtu akatia fitina hawa waliokuwa wanaelewana wakawa ni wenye kugombana wakatengana. La, likija neno fitna katika Qur'ani au katika hadithi, hili neno limesimamia ikhtibari, bi maana ni mtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala anampatia mja wake. Sasa lengo la mja, lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpatia mja wake mtihani katika kheri au katika shari ni kumwangalia ni nani kati ya hawa wawili aliyepewa kheri na aliyepewa shari atakuwa ni mwenye kufaulu. Sasa haya ndiyo malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuumbia mwanadamu haya mambo mawili ambayo ni kheri na jambo la shari, akawa ameyaweka katika ulimwengu huu yakawa ni yenye kuwakabili wanadamu ambao kwamba wako hai katika mgongo wa Allah, mgongo wa ardhi ambayo ni ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa atakayefikiwa na kheri ni huyu awe ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile atakayefikiwa na shari pia awe ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo malengo na Allah Jalla waala kumuumbia mwanadamu kheri na shari. Kwa hiyo kabainisha Mwenyezi Mungu ya kwamba hii shari ni katika jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameliumba, vile vile na kheri pia ni katika jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu kaliumba kuumbia waja wake, ili akabiliane au mwanadamu yule awe ni mwenye kukabiliana na mambo mawili haya au moja kati ya haya mawili litakayemfika mtu, basi awe ni mwenye kusubiri, awe ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, sisi wote hapa tulioingia msikitini, afya yetu ni nzuri, alhamdulillah. Katika hili sisi wote afya yetu ni nzuri. Sasa hii ni katika kheri ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mimi na wewe. Lengo na madhumuni Mwenyezi Mungu kutujalia hii afya ikawa ni nzuri au afya iliyo salama ni kutaka kutuangalia, je, sisi tutaitumia afya yetu hii katika mambo ambayo kwamba au katika hali ambayo kwamba itamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huku ndio kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nini? Ile kheri aliyotujalia nayo. Lakini lao mtu atakuwa amepewa afya kisha akawa ni mwenye kuitumia afya ile katika njia ambayo kwamba haitamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu itakuwa hajaishukuru kheri ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampatia, bali itakuwa amekufuru kheri kama ile. Kwa hiyo huyu atakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nilikupatia kheri ya uzima au afya, lakini ukawa ni mwenye kuitumia kinyume na vile ambavyo kwamba mimi nitaridhika nayo. Vile vile pia kuna wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewanyima afya akawapatia ugonjwa, watu wako hospitalini wamelazwa, wengine wanakula kwa kutumia paipu, wengine wanakojoa kwa kutumia paipu. Sasa hawa wote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia mtihani. Ndio maana tukienda kuwatembelea waja kama hawa huwa tuwaambia pole, usiwe na wasiwasi, fanya subra. Hii ni mitihani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, yatakwisha, ni kipindi tu hichi kitakwisha. Sasa ikiwa tunaweza kumpatia moyo mtu ambaye kwamba amegonjeka mpaka imefikia labda kukata tamaa na ile hali aliyokuwa nayo, Basi vile vile pia wewe ukifikwa na kheri au ukifikwa na shari, pia yafaa ujipe moyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwe na imani ya kwamba hii ni mitihani Allah Jalla waala ametupatia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwombea mwanadamu kheri au na shari ni katika kumpima, kuangalia ni nani kati yetu sisi atakuwa ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kheri aliyopewa au katika shari iliyofika. Vile vile pia yule atakayepatiwa shari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwangalia, je, atakuwa ni mwenye kushukuru na kusubiri katika ile shari aliyopewa au atakuwa ni mwenye kukufuru? Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni wenye kushukuru kwa kila jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kutupa. Ndugu zangu katika imani, kheri ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kwa jambo la ibada. Ibada ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia na kuipenda jambo kama lile, yani ile kheri ambayo kwamba itamfikia mtu ni katika sehemu miongoni mwa sehemu za ibada zilizopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu pia yualiridhia jambo lile na yualipenda. Vile vile pia shari ni katika jambo ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliumba kumuumbia mja wake, ni sehemu vile vile katika sehemu ya ibada, lakini ni katika jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haliridhii ile jambo lile wala halipendi. Mfano wa shari ni sawa sawa na mfano wa talaka. Talaka ni jambo ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni halali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukia. Kwa hiyo ikiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukia talaka, haimaanishi kwamba lile jambo Mwenyezi Mungu hakuliweka katika mipango yake, la, lipo katika mipango yake, lakini Mwenyezi Mungu amelichukia. Sasa hii ndio mfano wa shari pale inapofika mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba hii kwamba ni mtihani kwa muda, ni sehemu miongoni mwa sehemu za ibada, lakini ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu halipendi wala haliridhii, isipokuwa ni katika hali ya kumwangalia mwanadamu, je, atakabiliana nalo jambo kama lile katika hali gani? Na Allah Jalla waala akasema, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika ya kila jambo tumeliumba sisi kwa katika kadari yake, bi maana tumeliwekea mipangilio yake. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo kwamba litatokea katika ulimwengu huu, sawa lifike mimi au likufike wewe mwanadamu ambaye kwamba ni Muislamu au usiyekuwa Muislamu, mkubwa au mdogo, mzee au kijana, mume au mke, isipokuwa hili jambo limeshapangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tangia enzi na enzi, baada ya Mwenyezi Mungu kuumba huu ulimwengu, kisha akaandika, akaiamrisha kalamu iandike, na kalamu ikamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini naandika? Kalamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiamrisha kalamu iandike kadari ya mwanadamu au ulimwengu vile utakavyoenda katika maisha kuanzia pale ulimwengu mpaka kitakaposimama kiyama. Kwa hiyo hii ndiyo kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuamini kadari ya Allah Jalla waala, ya kheri au ya shari, kwamba hii ni katika mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wasiwe ni wenye kukufuru katika jambo kama lile. Ndio maana Allah Jalla waala akazungumza katika Qur'ani ya kwamba hili jambo la shari, jambo la shari ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameliumba na akajua ya kwamba hili jambo nimemuumbia mja wangu huyu, lakini litakapomsibu hili jambo hataliridhia. Sasa Mwenyezi Mungu akasemaje? Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, akasema wanablu, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashiri as-sabirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamalizia maneno haya kwa kusema wabashiri sabirin, wabashirie wale wenye kusubiri jambo kama hili, ya kwamba lau mwanadamu akifikiwa na mambo kama haya, hofu, mtu atakapokuwa na hofu, huyu mtu itakuwa amekosa amani kabisa. Mtu atakapokosa kula katika mji hapo kwamba utaingiwa na ukame, hii ni katika kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wakaishi katika hali ya kusononeka, katika hali ya kuteseka, Kwa hiyo mtu atakapoondokewa na mtu wake wa karibu aliyempenda akafanya huzuni, huenda akavuka mipaka pia katika kuondokewa na mtu wake kama yule wa karibu. Sasa haya yote mambo aliyoyataja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, kisha akasema wabashiri sabirin, wabashirie wale wenye kusubiri. Wabashirie kitu gani? Bi maana atakayesubiri katika hii hali ambayo kwamba itakuwa ni yenye kumfika, basi huyu akisubiri atapata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile yule ambaye kwamba atashindwa kusubiri katika jambo kama hili na akawa ni mwenye kukufuru, basi huyu vile vile pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumlipa kwa ile kufuru yake, kutosubiri na kutoamini kwamba hii ni katika kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, sisi wanadamu imani zetu ambapo kwamba tunafikiria au tunadhani chochote ambacho kwamba huwa kinamsibu mwanadamu, kitu ambacho kwamba ni cha shari, sisi twaona au twadhani ya kwamba haya ni katika mkono wa mtu umepitia, au ni katika kudhulumika kwa kupitia labda kwa masala ya sihiri na mambo mengi mengineyo. Naam, inawezekana kuwa itakuwa mtu kaenda kumroga mwenzake ili asifanikiwe. Hili ni jambo ambalo kwamba lipo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia aliyazungumza haya mambo, lakini yafaa mwanadamu aelekeze imani yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala endapo itakuwa limefika jambo kama lile. Mtu amekwenda mtoto wake kamzaa leo, mtoto akafa leo leo, utakuta mtu yuanza kulalamika, anasema mimi nimerogwa, nikizaa mtoto yuafa, nikizaa mtoto yuafa. La, hii hata kama itakuwa kuna mkono wa mtu, lakini yafaa tuamini ya kwamba hakuna mwenye uwezo wa kumwondoa mtu katika dunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu apende kwamba hili huyu mja wangu sasa ni wakati wake kumuondoa. Kwa hiyo ikiwa itakuwa mtu labda iwateseka katika maisha yake, kumetokea imepitia mkono wa mtu, uhasidi wa mtu, basi ni yule mtu atakuwa ni mwenye kusumbuka, lakini katu hataweza kumuondoa katika mgongo wa Allah Subhanahu, katika mgongo wa ardhi ambayo ni ulimwengu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ile kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ifanye nini, ipite ya kwamba sasa imefika umri wangu mimi kuondoka katika dunia hii, basi nitaondoka. Ndio itakwenda pale, utakuta mtu tumekosana leo, basi yule mtu akaenda akasema, wewe nitakuonyesha kama hili jua litatua. Kumbe ule ulimi wake alivyozungumza umekwenda sawa sawa na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikafikia jioni mimi kweli nikaondoka katika dunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikafikiwa na mauti. Sasa hapo pia Waislamu tunakuwa ni wenye kufeli kwamba fulani kasema yeye ndiye aliyomuua, la, yule kasema tu, na ile katika hali ya kusema ikapelekea ulimi wake na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zikafanyaje, zikawa ni zenye kulingana. Kwa hiyo lile jambo likapita kwa kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau ingelikuwa kwa kadari bado haijasimama, basi angemaliza mizimu yote, lakini katu asingeweza kumuondoa au kumuua mtu, kumuondoa mtu katika nini, katika dunia hii. Kwa hiyo wako miongoni mwa watu ambao kwamba wanaiamini kadari ya kheri peke yake ndiyo katika mipangilio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile pia kuna watu ambao kwamba wanaamini ya kwamba kadari ya kheri na shari ni katika mipangilio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile pia kuna watu ambao kwamba hawaamini kwamba hii shari ni katika mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema sayakunu fi ummatin aqwamin yakfuruna billahi wa bilquran wa hum la yash'urun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza, hebu isikilize hii hadithi kwa makini sana vile anavyosema. Fakultu, nikasema ya Rasulullah, ya Rasulullah, kaifa yaqulun? Qala yamkuruna biba'd alqadar wa yakfuruna biba'd, yaquluna inna alkhayra min Allahi wa inna ash-sharra min ash-shaytan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea katika hadithi hii, asema sayakunu fi ummatin, itakuwa katika umma wangu. Bimaana wakati mtume alipokuwa hai anatabiri katika umma utakaokuja baada ya yeye kuondoka, baada ya maswahaba kuondoka na baada ya watu wema kuondoka, katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqwamu, Kutakuwa na watu, bi maana sio watu wote, baadhi ya watu, baadhi ya watu yakfuruna billahi, watakuwa ni wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bil Qur'ani, vile vile pia itakuwa wanaikufuru Qur'ani. Na hawa watu wako wanamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukufuru kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hum la yash'urun, na hawa watu hawajui chochote katika yale ambayo kwamba wanayasema kwamba haya tunayosema au tunayoyafanya twamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuikufuru Qur'ani. Hawajui au hawana habari ya hili jambo kwamba hili jambo silo jambo si zuri hili tunalofanya. Na ikhwa fillah, wallahi hizi ndimi zetu sisi huwa tunatamka maneno ambayo kwamba ni maneno yenye kufuru, yanamkufurusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi wenyewe hatujui. Na tunatamka maneno ambayo kwamba inafikia mahali mpaka mtu akawa ni mwenye kutoka katika Uislamu bila yeye mwenyewe kujijua, bila yeye mwenyewe kujijua. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunadhani ya kwamba mtu kutoka katika Uislamu ni kusema mimi nimeritaji, basi sasa hivi nitatoka katika dini hii niingie katika dini hii nyingine. Sasa sawa, huyu kaamua mwenyewe na kadhihirisha msimamo wake ya kwamba mimi leo nitatoka, mwanzo wa leo mimi nimeamua kuritadi, nitaokoka nisiwe Muislamu tena niwe Mkristo. Huyu kadhihirisha, katamka kwa ulimi wake. Sasa huyu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na hukumu yake ameiweka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile pia kuna mtu ambaye kwamba itakuwa yuatamka maneno, lakini maneno yale ikawa yanamfanya ametoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila yeye mwenyewe kujua. Sasa huyu hukumu yake ni ipi? Sasa huyu aliyesema akadhihirisha kwamba yeye ameamua kutoka katika Uislamu akaenda katika dini ambayo kwamba si ya Kiislamu na watu wakalijua hili, hii hukumu yake kwanza ni katika kiongozi wa dini achukue hukumu ya kumuua mtu kama huyu. Na ikiwa hatachukuliwa hukumu kama hii, basi mtu huyu atakapoamua kurudi katika Uislamu, huyu ni lazima akalishwe chini kwanza, asilimishwe tena upya, atamkishwe shahada kama yule ambaye kwamba ilikuwa amefanyaje, hajaingia katika Uislamu. Kwa hiyo hukumu zake ni hukumu hizo. Na yule ambaye kwamba itakuwa labda amekaa akazungumza maneno, mfano mimi nimekosana na shekhe fulani, mfano yani, baada ya kukosana nianze kusema shekhe gani wewe? Mimi nilidhani wewe shekhe ndio utakayeniongoza mimi, kumbe wewe shekhe wewe ndio wafanya mambo ambayo basi kwa hivi ikiwa shekhe utafanya hivi, bora mimi nisiwe Muislamu basi. Sasa mimi nimesema, nimetumia neno bora, lakini ikawa nikijidhania kwamba mimi baada ya pale naja katika swala nikaswali nikafunga, lakini nimetumia neno bora nikatoka katika Uislamu au bora nikawa Mkristo. Unaona, nimetumia hii kauli, lakini hii kauli imenitoa katika nini? Katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura At-Tauba, hawa watu watakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hukumu yao, kwa sababu itakuwa waliyazungumza maneno haya wala wahum la yashurun, ikiwa hawajui kwamba wamejitoa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu, watasema, watakuwa na hoja kwa Allah, watasema sisi ilikuwa tunasema vile kama tunacheza shere tu, ilikuwa ni utani. Mwenyezi Mungu atawauliza, hivi mnafanya utani katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mnafanya utani katika dini yangu? Hii ni dalili kuonyesha kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haina nini? Haina utani. Watu wasifanye utani katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu itakuwa amekwenda kuakti drama zake. Sasa baada ya kuakti drama ile, yeye akaakti ya kwamba nini? Si Muislamu katika jambo kama lile, na akafanya vituko ambavyo kwamba havifanywi na Waislamu. Wallahi haya ni makosa ndugu zangu katika imani. Mbona hili jambo tusilifanye ikiwa tuna akti drama zetu, tukaakti katika mazingira ya Kiislamu, ili wale ambao kwamba si Waislamu wakawa ni wenye kupendezwa na mazingira kama yale ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tumedhihirisha dini yetu imetufundisha hivi, dini yetu imetufundisha hivi, na dini yetu imetufundisha hivi. Kwa hiyo itakuwa hili ni jambo lenye kupendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini haipendezi kwa Muislamu kwenda kuakti drama zake kisha akaakti hali ya kuwa yeye si Muislamu na akadhihirisha kwamba yeye si Muislamu. Hili ni jambo ambalo kwamba halimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, sayakunu fi ummatin aqwamun, itakuja kuwa zama katika umma wangu mimi, aqwamun, watu, baadhi ya watu, yakfuruna billahi, watakuwa ni wenye kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa bil Qur'ani, vile vile Watakuwa wanaikufuru Qur'ani, wa hum la yashurun, hali ya kuwa hawa watu hawajui kile wanachokifanya kwamba wanakufuru au wanakufuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuikufuru Qur'ani. Fakultu, nikauliza, anasema Abubakar, nikauliza ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kaifa yaqulun, vipi hawa watu watakuwa wanasema, watakuwa wanasema nini watu kama hao? Yale wanaoyasema ambao kwamba ni ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na kukufuru kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa yaqulun, watakuwa wakisema nini? Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yakuruna bibadhi alqadar, watakuwa ni wenye kupinga baadhi ya qadar za Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa ni wenye kuzipinga hizi baadhi ya qadar za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nilivyotangulia kutoa mfano, mtu amefiliwa na mtu wake ghafla, kwa kuwa yule mtu labda alikuwa na nafasi, ikawa sasa ni historia, hakuna isipokuwa fulani ndo aliteta naye akamwambia, nitakuonyesha hili jua halitatua, na kweli hili jua halikutua. Kwa hiyo amekataa au amepinga baadhi ya nini za kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yafaa tuamini haya mauti ni katika kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kamuumbia mja wake, si ameshatangulia kutueleza katika Suratul Mulk sababu hasa ya kuumba mauti. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi Waislamu kuamini na kukubali ya kwamba hii mauti ni katika kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kuna watu ukiwaambia mauti yapo, wanakwambia hakuna mauti. Kwa nini hakuna mauti? Anakwambia kweli sijayaona mauti. Hili ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Hakuna mtu atakayeweza kuyaona mauti. Hakuyaona Mtume mauti, tutayaona sisi, ila sisi tunamuona maiti ndio ambaye kwamba tunafanyaje? Tunamuona maiti, wala hakuna mtu atakayemuona malakul mauti. Sijui kama tunafahamiana vizuri, lakini imani ambayo kwamba twafaa au yafaa Muislamu aipeleke ni aamini ya kwamba haya mauti ni katika kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jambo ambalo kwamba lipo. Lakini kuna baadhi ya watu wanaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba uhai. Vile vile pia wakaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba mauti, isipokuwa mauti ameumbwa na nani? Mauti ameumbwa na shaitani. Wako watu wanayaamini haya na wako watu wanayasema haya bila wasiwasi wowote. Mtu akiambiwa fulani amekufa, basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, yeye katutangulia na sisi tuko nyuma. Anasema hapana, unakosea bana, hakuna mtu anayekufa bana, hakuna mtu anayeridhika kufa. Kweli hakuna mtu anayeridhika kufa, lakini umri umefika, kwa ni lazima mtu atakufa. Kwa nini hakuna mtu anayeridhika kufa? Anakwambia kifo hakijaumbwa na Mungu, kifo kimeumbwa na shetani. Haya ni maneno yanayotoka katika ndimi za nani? Za wanadamu ambao kwamba wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wayakfuruna bibadhi, kisha wakawa ni wenye kuzikufuru baadhi ya nini? Ya za qadar za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaquluna, wakawa ni wenye kusema innal khair min Allah, hakika ya kheri imetokamana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sharri min ash-shaytan, na shari imetokamana kwa nani? Kwa shaitani. Kwa hiyo ndizo imani zetu ambazo kwamba sisi tufikiria ya kwamba kheri imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na shari imetoka kwa nani? Kwa shaitani, ambaye vile vile ni kiumbe cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi shaitani ataweza kuiumba shari wakati yeye mwenyewe shari inamsibu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.